Hapa nchini watu wanane wamefariki dunia na wengine 14 wamejeruhiwa kwenye ajali ya basi la kampuni ya ALLYS lililokuwa likifanya safari zake kutoka wilaya ya Kaliua mkoani Tabora kuelekea mkoani Mwanza. Juma Kapipi ametutumia taarifa ifuatayo.
Akizungumza ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoani Tabora ACP Hamis Suleiman amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo iliyohusisha vifo hivyo vya watu wanane.
Gari hili lilikuwa linaendeshwa na dereva mmoja anaitwa Alpha Haji. Lilifika eneo la kijiji cha Vumilia. Ili eneo la Vumilia liko wilaya ya Urambo, na eneo hilo lina utelezi na tope. Kwa kuwa gari hili lilikuwa kwenye mwendo, liliteleza kwenye lile tope na ikapelekea basi hilo likapinduka, na baada ya kupinduka lilisababisha vifo vya watu 8. Kati ya watu 8 hao, watu wazima ni 5, watoto wadogo ni 3.
Aidha, dereva wa basi hilo aliyefahamika kwa jina la Alpha Haji ametoweka kusikojulikana, na hapa jeshi la polisi lina ujumbe kuhusiana na dereva huyo.
Na kama yuko maeneo ya hapa hapa karibu na anasikia na anaona, aje aripoti yeye mwenyewe, kwa sababu utakimbia mpaka lini? Ili tukio limehusisha vifo vya watu. Sisi tutaendelea kumtafuta popote pale ili tuweze kuona sheria inafuata mkondo wake.
Kufuatia ajali hii, jeshi la polisi mkoani Tabora linatoa rai kwa wananchi kuhusu miili ya watu wanne ambao hawajatambulika.
Wito, tunaomba watu waweze kuja kutambua miili ya marehemu ambayo bado haijatambuliwa, iko hospitali ya Urambo, na Urambo hadi Kaliua ni kilomita chache tu, sehemu ambayo imeanza safari ya hili basi. Ni vizuri watu wakaja kutambua maiti hizo. Na wito tunaotoa polisi, tunapenda kutoa pole kwa wafiwa wote ambao wamepatwa na msiba huu, hususan ile familia ya watoto 6. Sijui wazazi wao wana hali gani huko, labda wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo jeshi la polisi linawapa pole sana.
Aidha, katika wiki hii ni jumla ya ajali 5 ambazo zimesababisha vifo vya watu, jumla ya watu 11 wamepoteza maisha. Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Tabora, mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.